Tafadhali bonyeza alama ya subscribe alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Nimetumania kwamba uko poa na unaendelea kuenjoy life. Karibu, hii ni AtherTV. Kitu ambacho nimekutana nacho nikaona sio vibaya ni kusogezee karibu wewe mpenzi na mfuatiliaji wa video zetu zote hapa AtherTV, ni kuhusiana na hali ya mzee mzima Ruge. Katika ukurasa wa Instagram wa Erickshigongo, huyu ni founder na CEO wa Global Media Group, ameweza kuposti picha ya Ruge na kuandika baadhi ya maneno ambayo yameendelea kuteka hisia za watu wengi. Erickshigongo ameposti picha na kuandika maneno ambayo yanasomeka hivi: Dear Ruge, nimekufikiria sana asubuhi ya leo popote ulipo duniani na yote unayoyapitia, na kupa pole sana ndugu yangu. Ninatamani sana nikufikie na kukupa pole ana kwa ana. Pokea hizi salamu zangu za pole kwa Mwenyezi Mungu akupe wepesi kwa yote unayoyapitia. Na kukumbuka sana mpiganaji, mpambanaji, na ninamuomba Mungu akuponye. Katika sala zako mkumbushe Mungu mema yote uliyotenda hapa duniani na kwa watu mbalimbali na taifa lako. Hakuna asiyefahamu kwamba umefanya mengi Ruge, na ninaamini Mungu anayaona na kukuongezea miaka mingi zaidi ya kuishi na kuwasaidia wengine. Soma Isaya 38 mstari wa kwanza uone jinsi Ezekieli alivyomlilia Mungu na kumkumbusha wema na akaponywa na kuongezewa miaka ya kuishi. Popote ulipo kaka, milele Mungu atakuponya. Lakini kama kuna jambo nimewahi kukukosea katika harakati za kutafuta maisha, ninaomba unisamee. Nasema hivi sababu mimi kama binadamu nina dhambi na ninawakosea wengi. Nasi wa Tanzania kwa imani zetu tumwombee ndugu yetu Ruge ili Mwenyezi Mungu amponye haraka. Na kupenda Ruge na kuombea kaka, wewe ni tunu ya taifa. Mungu akurejeshee afya yako ili uje tupambane kutafuta maisha. Amen. Ni mimi ndugu yako Erickshigongo. So hayo ndo maneno na ndo ujumbe ambao Erickshigongo ameuposti pale katika ukurasa wake mama wa Instagram na kumwombea mzee mzima Ruge Mutahabwa apone haraka na warudi ili waendelee kutafuta maisha. Lakini pia inatupasa sisi wote kumwombea mzee mzima Ruge, kama tunafahamu kwamba amechangia sana katika swala zima la kukua katika soko zima la muziki hapa kwetu nchini Tanzania, na amekuza baadhi ya wasanii wamesikika na wameendelea kufanya vizuri mpaka leo. Lakini pia nikusii, kama ni mara yako ya kwanza kuwa na sisi AtherTV, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini iliyoandikwa kwa maandishi mekundu, alafu then itatokea kengele. Mfanye kuigusa mara moja tu, alafu AtherTV tutakuwa tumekuwa karibu na wewe zaidi kuhakikisha kwamba unakuwa updates na kupata matukio yote yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Mimi sina la ziada na kuambia bye bye.